Mimi kwa majina nafahamika Pasia Joae, lakini watu wengi huwa wananifahamu kwa jina la Jux. Hilo ndo watu wengi wamenipea. Na kazi yangu ni photograph, hiyo ndo kazi yangu. Kuanzia kitambo bado nasoma primary, hata nilikuwa nahitaji siku moja niwe photograph, niwe na kazi hiyo. Nimeanza tu mbali tu mbali sana. Nilikuwa naona wenzangu tulikuwa tunatembea na kina Star Boy, yeye ndiye alikuwa best yangu sana. Alafu na yeye alikuwa anatoka toka naenda za out nini, ananiambia tunaenda naye anamshikia speed light. Na mimi nikamwambia siku moja na mimi nahitaji niwe kama wewe. Akasema usijali, nitakuonesha hata vidogo vidogo hivi, utaenda una improve. Baadaye ndo nikapewa kazi huku, but sio kazi ya photography, ilikuwa kazi tu ya kusimamia hapa. Nikaona wenzangu wao wanapiga piga picha, nikashindwa kuvumilia. Nikaamua kukaa karibu na raia na Meshack. Kwanza nionesha onesha kidogo kidogo mpaka na mimi nikaenda najifundisha fundisha. Sana sana huwa natumika kwa studio sana. Kwa sababu bado ile ni mwanzo mwanzo. Bado sijakuwa ile kiwango ya juu, nikuwe kama wengine wenzangu hapo. Raia ama M Stitches na Steve Kiza, hao ndo naona wanatuwakilisha hapa kambi na mimi ndo maana napenda kuwa kama wenyewe, kama wao. Ni ile sometime huwa nawasogelea karibu, wananionyesha kidogo kidogo, wananionyesha fanya hiki, fanya hiki. Baadaye nakuja naanza nami kuwa mbele kama wao. Kazi ilikuwa sana tu sana. Walikuwa kwa kwanza kujifunza, walikuwa wananishika picha mimi, wananiambia jifunzie kwa picha yako. Kwa sababu tukipea picha ya customer utakuja kuharibu. Ndio wananipea, wananionyesha onesha kidogo. Afu wananiambia baadaye tutakuonesha kitu, inabidi wewe mwenyewe ujifanyie. Nilijifunza vingi japokuwa vilikuwa vimenishinda sana. Lakini nimeendelea tu. Ninge give up, singejua chochote sasa, singekuwa hapa. Yeah. Kupoteza picha za watu kabisa. Hiyo ndo makosa kubwa nimewahi kufanya. Na ukiwaambia wa repeat, wengi wao wanakataa, wengine wanakubali. Hiyo ndo challenge kabisa. Nimejifunza kitu kubwa sana. Ni kuwa makini na kitu chako, kazi yako. Kwa sababu ukifanya hivyo ni hasara tu ndo unaenda, hakuna kazi unafanya. Lakini inabidi sasa tuwe makini kwa kazi yetu. Yeah. Kila kitu kiwe sawa. Kila kitu ni maongezi. Tunaikalisha tu chini, tunaongea kwa upole nini. Akikataa unamwacha tu kama muelewani na mtu mwenye muelewani kwa kazi haiwezi enda. Ni uharibifu tu. Kuna shuti iliwahi tusumbua siku moja. Shuti yenyewe tulikuwa tumepanga to right. Sasa mimi nilikuwa nafikiri tukaenda to right, wakasema hakuna kazi. Ilikuwa siku hiyo walikuwa wamefunga swimming pool, hakuna kuoga. Na watu wao walikuwa wanatamani kuoga. Sasa sisi transport ilikuwa imetuishia, tulikuwa tumefikia tuwasema hii ndio transport tuko nayo hapa hapa to right. Sasa wenyewe wakaenda Prado, tukasema kama mnaenda Prado, sisi hiyo pesa vile tulikuwa tumeongea tumeandaa pesa hii na hii, hatuna hiyo pesa kufika huko. Hiyo ndio nani ilitufanya nani tuende hasara na tukarudi nyumbani tu. Kutokana na maelewano yetu tulikuwa tumeongea nini, ikaharibika hiyo. Hiyo sometime inatokeaga. Unakutana kuna edit, unaona muda ya kuedit inaisha baadaye. Lakini inabidi kwanza ujipee muda wa kupumzika kiasi ili baadaye mood irudi ndio ufanye kazi vizuri sasa. Ugumu ni mwingi. Unajua huko nje kuna mabesti wengi.
Wengi huwa wakikuja kuchukua picha huwa wanasema wewe ni best yangu nini, nishikie hata ka picha kamoja nini. Sasa mimi nikiwaambia hapa niko kazi nini, hawataki kuelewa. Sasa sometimes nakuta tunakosana kosana wengi wao, na niko kazi yangu hapo. Sasa hii tunatumia Canon lens ya 50. Ndio naona iko sawa kwa kutumia hapa ndani. Kwanza unampatia uhuru, ajifeel free, asiogopi chochote. Ya, then unamuonesha style sasa zenye anapenda yeye mwenyewe. Ya kwanza, ili kutangaza biashara yako upate watu wengi, inabidi uweke nani logo. Ukiweka logo, kila mtu ukishika picha mwenzako akiposti huko, utauliza huyu ni mtu gani na anafanya kazi wapi. Hata mwenzako atampea location, na baadaye atakuja hapa atauliza nani ameshika hii picha, utamuonesha ndio huyu, na atasema nimependa kazi yako na mimi nataka unifanyie kama huyu. Kwa mtu mwenye angependa kazi kama yetu ya, kama anaona iko sawa kwake ama anaona hii ndio maisha yake ya mbele ndio itamsaidia, anaweza jifunza naye pia baadaye anaweza jua akifocus na kazi yake. Yeah. Kuna watu wengi wengine wanasema hivi kazi hiyo, wanasema wengine wanasema ati wa photography ni wa malaya, wao wanapenda madem sana. Lakini sisi wengine tuna focus na kazi yetu, hatutaki kusikia maneno ya nje. Acha wao waongee, sisi tunaendelea na kazi yetu. Kwa sababu ukifuata maneno yao utakuja kuna ni ku give up. Wapo ambao wanafanya hivyo, lakini si wote. Kuna wengine wako serious na kazi. Yeah. Mimi napenda tu nifike mbali sana. Hii baadaye nikuja kusaidia wengine. Wao wanapenda kazi hiyo niwafundishe. Kwa sababu naona kazi yangu iko sawa, inaenda poa. Na makastoma naona wanaanza kuja kuja, ndio nishaanza kujulikana kiasi. Lakini bado sijafika mbali. Ile sehemu inahitaji kufika.